Mtazamaji wa Global TV, leo ninakuleta pande za Afrikana jijini Dar es Salaam, ambapo tunakutana na mtu mmoja maarufu kwa jina Sam Maboti. Yeye ni mtaalamu wa kutengeneza boti aina ya fiber ambazo mara nyingi hutumika kufanya doria kwenye maji na pia zingine hutengenezwa kama ambulance kwa ajili ya kufanya uokozi majini pamoja na boti za kubeba watalii. Jina langu ni Calvin Nyorobi. Karibu.
Boti za fiber zinaundwa kutokana na mchanganyiko wa kemikali za aina nne tofauti. Kuna polyester resin ambayo ni ule uji ambao unachanganywa kwa vitambaa vinavyoitwa mati. Mati ziko aina kama tatu. Kuna mati aina ya mati namba woven namba 445 na kuna chopped sand mat namba 450. Hivyo hizo chemical zikishachanganywa pamoja, baadaye nitakupa sample uangalie. Zika apply na polyester resin na accelerator, ikiwa cured inakuwa plastic. Then unaweza kuivua kwenye kile mold ambayo umetengeneza ambayo umetumia kujengea ile boti. Fiberglass material ni material nzuri sana. Kwanza ni durable, inaweza ikadumu zaidi ya miaka 50 kama ilikuwa imechanganywa kipasavyo na mtaalamu ambaye anajua jinsi ya kuchanganya na kutumia. Fiberglass material inaweza kutumika kuunda vitu vingi tofauti. Sio tu boti, hata mabati ya transparent, mabodi ya magari, swimming pool, anything can you be used by fiberglass kutengeneza hivyo vitu.
Na pengine wewe kwa nini sasa umeamua kujikita hasa kwenye utengenezaji wa hizi fiber boats na sio boti zingine na wala sio pengine kwenye meli kabisa?
Yeah, ni kwa ajili ya kuamua kuwa na chachu ya kuja kuwasaidia wenzetu hapa nyumbani. Baada ya kuona wakati nilivyokuwa kule Japani, wenzetu wavuvi wote wa kule Japani, wavuvi na boti zote za doria ni fiberglass. Kija kupiga picha huku nyumbani, boti zote ni za mbao. Kwa hiyo ambao karibu mazingira, huko iko teknolojia nini mbadala ya kuweza kutumika ili kuokoa mazingira yetu. Sasa bora niilete ile taaluma najifunzia kule, ilete nyumbani ili angalau nao waanze kuipokea taratibu, ili angalau miaka ijayo 20 30 ijayo boti za mbao zote zimekufa kabisa, zimebakia za peke yake.
Na lengo kubwa la kuanzisha utengenezaji wa boti hizi pia ni kuhakikisha kwamba boti za mbao zinapotea.
Yeah, sio kupotea, ni kwa ajili ya kimazingira, kusaidia mazingira ya taifa na kwa dunia kwa ujumla. Sababu boti moja ya mbao inaweza kutumia miti zaidi hata 20, miti migumu. Hiyo kwa boti ya fiber huna haja, ni zile kemikali ambazo zinatumika kutengeneza kwa boti moja ambayo gharama yake itakuwa ni nusu zaidi ya kutumika kama wametumia kwenye boti ya mbao.
Utengenezaji wa boti hizi spidi yake ikoje?
Ya speed ita range kutokana na mteja mwenyewe na kazi ambayo kuitumia. Sababu boti za fiber sio kwa ulinzi doria peke yake, unaweza kutumia kwa ajili ya utalii, unaweza kutumia kwa ajili ya uvuvi, kwa doria, kwa ambulance. Sasa tegemea hiyo boti iende kufanya kazi gani. Kama kwa ajili ya doria, lazima boti iwe na speed ya kutosha ili iendane kuweza kumkamata jangili au maharamia. Kama kwa ajili ya utalii, una haja ya speed kubwa kupita kiasi. Kwa hiyo mwendo wa kawaida ili mtalii aweze ku enjoy mazingira na mandhari wakati boti ikiwa inatembea. Na sio hivyo tu, vile vile kwa boti nyingine ambayo tushatengeneza kuwa chini na kioo, glass bottom. Kwa mtalii anaweza akatembea huko chini anaangalia miamba na samaki huko kwa ndani ya boti. Kwa hiyo unaja kuwa na mashine kubwa huko anataka kufanya utalii. Kile kama doria, kama ambulance, speed kubwa ni muhimu. Ndio mtangazaji.
Okay. Na material yake, mwanzo ulikuwa unazungumza namna kuhusiana na material ambayo yanatengeneza boti hizi. Yanapatikana wapi hasa?
Material kwa hapa nyumbani hamna kiwanda ambacho kinatengeneza. Si material yote ambayo tunaagiza hapa, tunaagiza kutoka nje. Mengine yanatoka South Africa, mengine yanatoka Dubai, mengine US, mengine China. Ita depend yote utakuta sehemu gani ili iweze kupakia kwa pamoja uje hapa nyumbani kwa ajili ya kutumika kutengeneza hizo boti za fiber. Lakini mold tunaunda wenyewe hapa hapa Tanzania kwa kutumia bidhaa ambazo zipo hapa nyumbani kwa kuandaa mold.
Okay. Ni bidhaa zipi hizo?
Yeah, kwenye kuandaa mold kwanza lazima kuna kitu kinaitwa baada ya kudesign boat kwa ramani, kuna kitu kinaitwa lofting. Lofting unachora ile umbo la boti halisia kwenye, kama unaweza kaandaa plywood ambalo unaweza ukaandika ukaona. Then juu ya plywood unafanya lofting, unachora juu yake umbo la boti unalotaka kutengeneza. Then baada ya kumaliza kuchora, hii ni teknolojia kidogo ya zamani, sio ya kisasa ambayo inatumika Ulaya. Baada ya kumaliza sasa unaanza kuandaa zile frame. Ambazo frame inatumia surplus Surplus na marine plywood ambazo utakuja kushape ili upate shape ile boti yako ambayo unataka kuiunda. Then from there ukaja ku apply chemicals nyingine ambazo utakuja ku apply wax, then kuna gel coat, rangi, then hiyo fiber, then ikauka na baada ya ku reinforce unavua kwenye mold ambayo umeunda kwa ile hiyo boti. Then ndio mtangazaji.
Na hizo ndizo ambazo zinapatikana nchini. Upatikanaji wake ni rahisi kwa kiwango gani
Yeah, sasa kwenye material ya fiber au kwenye local material?
kwenye local material?
Local material haina shida, anywhere kwenye maduka ya hardware zinapatikana. Ndio.
Na vipi kuhusu hayo material mengine?
Mengine ni mpaka nje, ukiagiza kutoka nje, wakuja wana import. Baada ya hapo ukiwa na vibali vyako vya mkemia, TFDA na TBS, then ukishalipa tax yako wanakuulizia mzigo wako.
Na pengine mpaka sasa umetengeneza boti ngapi toka umeanza, na umewatengenezea watu gani au umetengeneza kukapeleka maeneo yapi?
Oh, so far mpaka sasa boti tulizoziunda kwa kweli ni nyingi nyingi nyingi, zinazidi hata zaidi ya 50. Na wateja wetu wakubwa most of ni government. Sana sana halmashauri, wizara, kila halmashauri ambayo iko kando kando ya ziwa au bahari au mto, na hakika watakuwa na boti yetu. Ukianzia kusini, kuanzia Mtwara, ukija Rufiji, ukija ya Misati, Kilwa, kote boti zetu tayari. Ukija Ziwa Victoria, kila halmashauri, kuna halmashauri ya Muleba, ya nini Sengerema, pale pale Mwanza mjini, kuna TFS, kuna polisi, wote tushatengeneza boti zetu. Jeshi la wananchi, jeshi la maji Navy, nao tumewajengea boti za doria. Ukija kanda nyanda za juu wapi huko wapi Kigoma, kwenye ziwa Tanganyika, na huko tushajengea boti. Kuna zote halmashauri ya Kigoma, zeni kuna Nkasi, kuna wapi kingine huko Kipili, kote ziko boti zetu za fiber ambazo tunatengeneza tayari.
Labda pengine sasa tuangalie boti nzima, namna ambavyo imetengenezwa na vitu gani ambavyo vinapatikana mle ndani. Mnatengeneza boti ambazo zina uwezo wa kubeba watu wangapi, lakini pia ndani ya boti kuna nini na nini ambacho ni lazima na cha msingi kiwepo?
So far mpaka sasa boti kubwa ambayo tumejenga ilikuwa inaweza kubeba abiria 60 ambayo ipo Kigoma. Kwanza kati ya yote, ukishaunda boti, kitu muhimu katika vyote ni usalama wa chombo na wale wako ambao wako ndani ya boti. Kwa hiyo kwanza kwenye safety lazima boti yako iwe na life jacket ambazo watapewa abiria, iwe na life ring kwa ajili ya kuokoa, iwe na emergency equipment kama mashine ndogo kwa ajili ya dharura, na vile vile vitu vya navigation. Lazima boti iwe na compass ambayo unaweza kuona kama dira, vile vile GPS au radar na mawasiliano kama radio.
Mnakuwa mmechukua tahadhari ipi kwenye utengenezaji wa maboti, hasa ukizingatia kwenye bahari, mfano wa bahari ya Hindi, kuna wakati ambapo bahari huwa inachafuka sana. Mna tahadhari ipi kwenye utengenezaji wa boti zenu ili kuweza kuhakikisha pengine haziwezi kupinduliwa na mawimbi au pengine zinaweza zikahimili mtafaruku wa bahari?
Yeah, in case of emergency, si boti zetu zina chamber. Na kwenye zile chamber tumeweka boya zinaitwa foam. Kwa hiyo hata boti ikesi ikapigwa wimbi kali ikageuka, boti haitazama, itabaki inaelea. Kwa sababu zile foam ambazo ziko ndani kama buoyancy ya kusaidia boti iweze kuelea hadi ikapigwa na dhoruba. Lakini vile vile kwa vyombo vya hali ya hewa ambao waenda baharini lazima wawe na taarifa kwamba leo kuna kimbunga. Kwa hiyo hawezi kwenda baharini kwa kuna kimbunga. Sasa in case ikatokea huko baharini bahati mbaya, kwa sababu boti imejengwa kwa kiwango na zimeshapitishwa na taasisi husika ambazo kama nyumbani. Zamani ilikuwa SUMATRA, sasa hivi imebadilishwa imekuwa TASAC, Tanzania Shipping Corporation Agency, ambao wao wanasajili vyombo. Na wale hawezi kusajilia chombo kama hakina viwango cha kuweza kutumika na raia na serikali, hata wewe mwenyewe ukitaka kutumia. Lazima kwanza TASAC waisajili, kwa namba ya usajili, then iweze kwenda baharini. Kwa hiyo TASAC wenyewe hawezi kusajilia chombo ambacho hakiko tayari madhubuti kwa kuhimili hiyo hali ya baharini. Na ndio.
Wakati tunapitia pitia picha zako hapa, nimeona kuna picha ambayo Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete ni kama alikuwepo kwenye uzinduzi. Ilikuwa ni boti ipi na ilikuwa inakwenda kufanya kazi wapi?
Yeah, ile boti aliyokuja kuzindua Mheshimiwa mstaafu Rais Jakaya Mrisho Kikwete ilikuwa imetolewa msaada na Ifakara Health Institute. Walikuwa wametupa si order ya kuwajengea halmashauri kule Nyamisati.
Walikuwa wamefungua zahanati yao kwa ajili kuwabeba wagonjwa ambao wanaenda Mafia wakipata dharura ili waweze kuja huku bara kiharaka zaidi. Kwa itoa oda ya boti mbili au Ifakara Health Institute. Ndio kwa bahati nzuri akaja mheshimiwa mstaafu, Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete akakuja kwenye uzinduzi, na mimi ikatokea kama bahati kukutana naye kwa siku hiyo.
Kuna boti ambazo umeshatengeneza na zinafanya kazi kwenye Ziwa Victoria.
Yeah, ndio zipo nyingi. Ziwa Victoria tumewajengea halmashauri ya wilaya ya Sengerema, tumewajengea polisi, tumewajengea TFS, wakala wa misitu Tanzania Forest Service Agency. Vile vile ukija huku Muleba tumewajengea boti zetu ziko kule zaidi ya mbili. Vile vile halmashauri ni Wizara ya Mifugo na Uvuvi, nao kuna boti zetu mbili zipo kule, moja yuko Musoma Ziwani na nyingine yuko Bukoba. Ndio ndugu mtangazaji.
Kuna nini cha kujivunia kwenye boti hizi?
Yeah, kwa cha kujivunia zaidi kwa kweli ni durability na uimara kwa hizo boti tunazotengeneza. Toka sasa boti ambazo tumejenga hatujawahi kupata taarifa yote ya mbaya iliyotokea kwa boti ambazo tumetengeneza tayari. Ndio ndugu mtangazaji.
Changamoto ni zipi ambazo pengine mnakutana nazo?
Changamoto kwenye kila biashara huwa hazikosaniki, lakini tunapambana nazo hivyo hivyo. The most and most ambacho kinaweza kusumbua zaidi, labda mfano una mkopo benki, benki unadaiwa riba, huku kazi labda umemaliza, unasubiri kulipwa. Kwa hiyo labda ile changamoto kwenye kuchelewa kulipwa saa nyingine inaweza kuwa kidogo ina muktasa, ni shida kidogo. Vile vile mgao wa umeme, mgao nao huwa unatusumbua kipande mwingine, lakini tuna extra emergency generator letu, kama ikitokea tunatumia generator letu. Ndio ndugu mtangazaji.
Sawa, na pengine kwa kumalizia, wewe umesema elimu yako ya utengenezaji wa boti umeupata nje ya nchi. Vipi kuhusiana na upatikanaji wa wafanyakazi ambao pengine wana uwezo huo wa kutengeneza boti hizi, ukoje kwa nchi yetu? Na ikizingatiwa sasa hivi tuna mapambano kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tuna viwanda vingi vya kutosha.
Ya, kwa kweli hapa nyumbani kwenye taaluma ya kuunda vyombo kama ninavyoviunda bado, na wengi kama wenye taaluma kama mimi wamesomea nje. Kuna chuo hapa cha DMI ambacho kinafundisha na wataalamu wake wote ambao wako pale wote wamesoma nje. Kuna chuo cha Mbegani na wataalamu pale wote wamesoma nje. Kwa bado ile elimu ya kuunda hizi boti za kisasa kwa Tanzania local bado haijawa applied sana. Kwa mimi ambacho nimekifanya so far ni wale vijana waliohitimu VETA tumekuja nao hapa, tumeweza kuwa training kutoka sifuri kuanzia mwanzo mpaka so far wameweza kuimprove, nao wanaweza wakafanya kazi za aina fulani ambazo mimi nimewaruhusu waweze kuzifanya.
Una lipi pengine la kumalizia?
Kwa kweli mimi la kumalizia sina, ila nampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli kwa jitihada anazozifanya, na hii kwa sasa ni Tanzania ya viwanda. Kwa kweli inabidi tumuunge mkono, tumsupport ili jembe letu. Tupige kazi. Bila kupiga kazi hakuna kula raha. Tupige kazi, baada ya hapo fanya mambo mengine.
Na mtazamaji wa Global TV, mpaka kufika hapo nilikuwa nikizungumza na Sam Maboti ambaye yeye kazi yake kubwa ni kutengeneza boti aina ya fiber ambazo zinafanya kazi kwenye maziwa pamoja na bahari, lakini pia kwenye mito mikubwa kwa ajili ya kusafirisha na pengine kuweka doria na ulinzi mkubwa kwa ajili ya kuhakikisha nchi yetu katika maziwa, bahari na mito inakuwa salama. Na kama ambavyo ameeleza, kuna vitu vingi ambavyo amevisema kuhusiana na upatikanaji wa malighafi ambazo zingine zinatoka nje ya nchi na zingine zinapatikana ndani ya nchi. Lakini vile vile amezungumzia vitu vingi kuhusiana na utaalamu wa utengenezaji wa boti hizi na kazi zake pia. Lengo kubwa ni kuhakikisha nchi yetu inapiga hatua kubwa katika uimarishaji na ujengaji wa viwanda ili kuweza kutoa ajira kwa wananchi. Mpaka sasa una wafanyakazi wangapi?
So far wako wa kudumu 10, lakini wengine huwa wanakuja kama vibarua kama kazi zikuwa nyingi, lakini ambao permanent tunao 10. Ndio.
Wito wako pengine kwa watu ambao wanatafuta kazi kama
Yeah, Tupende kufanya kazi na tupende kujifunza. Kila siku ni siku ya kujifunza. Sababu Wajapani walikuwa wanasema hivi, kila siku ya Mungu wajifunza mpaka ukija kwenda kaburini. Kwa hiyo you learn, every day you must learn. Na kila siku teknolojia zinabadilika. Kwa hiyo hata mimi najifunza vile vile kupata teknolojia mpya zaidi na zaidi.
Mtazamaji, mpaka kufika hapo hatuna la ziada. Ulikuwa unatazama Global TV Online. Tukusihi uendelee kufuatilia Global TV Online, lakini pia pitia ama unaweza ukaendelea kuperuzi kupitia mitandao yetu ya kijamii ili uweze kujua vitu mbalimbali. Mimi ni Calvin Nyorobi na nyuma ya kamera nilikuwa naye Anthony Kamonga. Nikutakie wakati mwema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.